Mimi kama Dr. Slaa niliyekuwa napiga kelele, nilikuwa napiga kelele kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna upungufu. Leo ninasema ninafurahi yale niliyokuwa napigia kelele yanatekelezwa kwa sababu nimeyaona. Sasa kitu kikubwa ni macho. Ushabiki katika maendeleo hauna tija. Ushabiki katika siasa nao hauna tija. Kama nilivyowahi kueleza huko nyuma, siasa ni sayansi. Wako wanaofikiri siasa ni upotoshaji, na siasa kama ni sayansi ina misingi yake ambayo inahitaji kusimamiwa. Utendaji wa rais una mambo kadhaa ya msingi. Jambo la kwanza ni mtu mwenye muono au hapana, bila mtazamo mpana, vision. Mimi nafikiri rais ana mtazamo, kwa sababu huwezi kubuni mengi ya mambo haya ambayo katika muda mfupi yamebuniwa kama huna mtazamo, kama huna vision. Lakini la pili ni uthubutu. Si watu wengi sana wanaweza kufikiria kufanya jambo na ndani ya muda mfupi akaweza kutafuta njia ya kukitekeleza jambo hilo. Unapokuwa jasiri, unachukua hatua yako kwa sababu unaamini unachofanya ni kwa manufaa ya taifa lako. Na mimi nafikiri rais anaamini kwamba mengi ya mambo anayofanya ni kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Mheshimiwa Wilbrod Slaa ni mtu safi, anazungumza kutoka moyoni na anaipenda Tanzania. Lakini najua pia Mheshimiwa Wilbrod Slaa ananipenda sana mimi. Nasema uongo ndugu yangu?
Kweli. Na haikuanza leo, tangu ukiwa waziri, tukiwa bungeni.
Ananipenda na
Ulifika Karatu hukuniweka pembeni.
Ndio.
Na wakati huo niko upinzani pia.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani si kawaida. Wapinzani huwa wanawekwa pembeni mara nyingi, lakini hukuniweka pembeni.
Kwa hiyo anachukia ufisadi, na mimi ndio maana kutokana element yake ya kupenda Utanzania na kuchukia ufisadi, kuchukia majizi, nimesema huyu atanisaidia katika kazi yangu ya ubalozi. Ndio maana nimemchagua kwa moyo safi kabisa. Kwa hiyo atakwenda kufanya kazi nzuri. Hata ka element ka CCM kama sari wewe.